Kwenye mfumo ambao tumekuja nao, unafikiri unaweza kutusaidia kwa asilimia kadhaa? Of course kuna mataifa ambayo ni kama mfano wameanza, Gambia walitumia msimu mwaka juzi wakaqualify wakafika mara mpaka robo finali mara ya kwanza. Walitumia pia Cape Verde consistency miaka 4 mfululizo wamefuzu kwenye michuano ya AFCON, na sisi tumetumia kwa mara ya kwanza kuita wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi na walikuwa hawajulikani kwenye taifa letu, wametoka nje wanakuja. Kwa namna ambavyo mmefanya research ya kutosha, kwa sababu mmeshirikiana na serikali na TFF kuwaleta hawa wachezaji, unafikiri kuna kitu ambacho wanaweza kuja kukiongeza na kikatusaidia, kwa sababu Watanzania wengi pia hawa wachezaji hawajawafuatilia kwenye vilabu ambavyo wanacheza?
Sasa mwalimu ni mtaalamu wa mpira kweli kweli. Na siku ya kwanza mimi nakutana naye ile amekuja kutambulishwa kwangu, alikuja na majina ya wachezaji 62 wenye asili ya Kitanzania ambao 62 ambao wanacheza nje ya nchi.
62.
So akanipa tujaribu kuona nani tunaweza kumtumia. Tukaipitisha huku serikalini kwa wenzetu, tukagundua kati yao 37 hawana passport za Kitanzania. Unaweza kujua. Kwa hivyo tunapata wakati mgumu kwa jambo hili. Na sisi unaweza kujua kuanzia dunia iumbwe hii, hii ni mara ya tatu tuna qualify for AFCON.
AFCON.
Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 80, mara ya pili mwaka 2019.
Yes.
Yaani ilichukua miaka 39 kuqualify kwa AFCON kwa mara ya pili.
Yes.
Na sasa hivi mwaka 2000 baada ya miaka 4 tumequalify kwa mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Na mara zote mbili ambazo zimetangulia kabla ya hii ambayo hatujui matokeo yake kwa sababu haijachezwa, tunaishia hatua ya awali kabisa, tunatolewa. Kwa hivyo kama kutolewa hatua ya awali inamaanisha kwamba tuko kwenye kiwango cha chini kabisa kati ya wale walioshiriki.
Yeah.
Kwa hivyo kama tunajaribu hakuna jambo lingine ambalo linaweza kutufanya twende chini zaidi ya hapo. Kwa hivyo acha tujaribu na namna nyingine, na tumeona mataifa yote ambayo yamefanikiwa yameweza kupata mafanikio kwenye mchezo wa mpira wa miguu yamefanya tunavyofanya sisi. Na wachezaji wao walioko nje, pamoja na kwamba wana academies wana nini, lakini wanahakikisha wanatumia wachezaji wao wanaocheza nje ya mipaka ya nchi yao. Ukitaka uhakikishe, angalia mechi za Simba na Yanga zinavyojaza kirahisi. Watu wanakuja wanajaa kirahisi, mwamko ni mkubwa kwa sababu ya wachezaji wa kigeni wanaoshiriki kwenye zile timu. Lakini ukiondoa sasa, ikija timu ya taifa ile ile ambayo tumeizoea, unajua nguvu zinavyokuwa nyingi zinavyotumika ili kwenda kuwapa hamasa. Kwa hivyo sisi tunataka tubadilishe, tunataka wapenzi wa mpira wa nchi hii waipende timu yao ya taifa kuliko timu zao vilabu, na ifike mahali waone kwamba hili ni la kwao na hakuna mtu hata mmoja anayepepesa macho likija swala la timu ya taifa. Na tunafanya kila njia ambayo tunaona inaweza kusaidia kufikia hatua hiyo ambayo tunai.
Dimbani. Dimbani.